Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، معاشر السادة، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي هنا شوية أن أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. Ndugu zangu wa Kiislamu, nikuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma'ashira an-nisa tasaddaqna wastaghfirna. Jana tuliendelea na kuzungumzia upande wa kina mama. Ni ujumbe wa Mtume baada ya kutoka safari ya mbinguni, Isra wal Mi'raj, akiwaambia enyi kusanyiko la wanawake, tumieni muda mwingi katika kumtaka msamaha Allah, na tumieni muda mwingi katika kutoa sadaka, kwa sababu sikuwaona watu wengi motoni min kunna nisa kama nyinyi wanawake, na sikuwaona watu wachache peponi kama nyinyi wanawake. Kwa wanaume kidogo nafuu na afadhali. Waqalat jazlatun, mmoja akahoji akauliza alokuwa na akili sana, wama lana ya Rasulallah hatta an nakuna min ashabin nar, kilichotokea kwetu ni kitu gani mpaka tukawa watu wengi sana katika moto mkali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema Bwana Mtume, kilichokupelekeni wanawake, tukthirna al-la'na wa tukthirna al-ashira, yani matendo mpaka mnakuwa mal'unat, matendo ya laana mnayafanya kwa wingi sana. Na ukisikia laana ni mtu matrudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna matendo mwanamke akikithirisha analaanika. Miongoni mwayo kuwa na sifa ya atharthar, mdomo mdomo, maneno machafu machafu bila kutizama hadhi ya mtu. Lakini pia kuwa ashaddaq, mwenye kutoa siri za ndani, mwenye kupenda kusema watu, lakini pia mwenye sifa ya mutafahik, mwenye jeuri katika maneno yake, lakini mwenye sifa ya annan, kujifanya mgonjwa mgonjwa kwa kukimbia majukumu ya nyumbani, lakini akawa na sifa ya hannan, tahina kulla hin, asotosheka na mume huyu humkumbuka mpaka yule mume wa mwanzo.
Lakini pia sifa ya mannan, akifanyia jambo lazima asimulie hadithie. Lakini pia mwenye sifa ya barraq, asopenda kujiweka vizuri mbele ya mume wake. Lakini pia mwenye sifa ya almukhtali'a, mwenye sifa ya kuombaomba talaka kila saa kwa mume wake mpenzi. Lakini pia mwenye sifa ya haddaqa, la tudimu nadhar, asotosheka na mumewe kila anachokiona anakitaka. Lakini pia mwenye sifa ya annashiz allati takhafu nushuzahun, asomsikiliza mumewe, anayetoka katika taa ya mumewe, akiambiwa usiondoke anaonekana kashafungasha virago kaondoka. Lakini mwenye sifa ya al-ahira baghiya la taruddu yadi lamis, mwenye sifa akiitwa lazima aende, atakapotakwa na mume si wake yupo tayari. Tukthirna laana, mnakithirisha sana matendo ya laana. Watukthirna al-ashira, na mshukuru harakati za waume zenu, akikosa siku moja humuelewi. Na kilichopelekea hapo kwa sababu ya nuksani dinin wa aqlin, ni yale mapungufu yenu ya dini yenu na akili zenu. Na yule akauliza, wama nuksani dinin wa aql, ni upi upungufu wa dini yetu na akili? Mtume akasema, la tuadina alfaridha, yale mambo ya faradhi hamyakamilishi sawa kama wanaume. Wakati mwingine hamsali kwa sababu mpo katika kalenda zenu na mengi zaidi ya hayo. Huo ni upungufu wa dini. Ama upungufu wa akili si matusi. Mtume hajawahipo hata kumshtumu mtu, lakini mtume ni daktari na haya si yake, allamahu shadidul quwa. Upungufu wa akili, shahadatu rajul, ushahidi wa mtu, taadil, lazima ushughulikiwe au ushuhudiliwe na watu wawili, yani wanaume wawili wapatikane katika kutoa ushahidi. Wakikosekana wanaume wawili, akipatikana mwanaume mmoja, basi rajulun wa mraatan fatudhakir ihdahuma ukhra. Basi katika kushuhudilia kesi hakuna ushahidi wa mtu mmoja, labda ushahidi wa mtu mmoja peke yake dunia nzima ni Sayyidina Khuzaimata radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume Muhammad. Alimshuhudilia Mtume na Mtume akaruhusu ushahidi wake uwe wa watu wawili. Hatuwezi kusema fulani kaona inatosha, lete mashahidi wawili. Kesi ndo zinavyoendeshwa hivi. Lakini Khuzaima siku moja alikuja mmoja kati ya washirikina wa Maka. Mtume naye ni mwanadamu, na madeni ya Mtume yanaingia kwa njia ya kuwasaidia watu. Sifa ya Mtume kana la yaruddu yadi sail, hamrudishi mkono mtupu anayeomba. Yani hata kama hana angalau maneno mazuri, kila anayekuja anampa. Na siku nyingine kaja mmoja, Mtume hana kitu, akampa shoka, ambia utaomba mwanangu mpaka lini? Shika zana ikafanye kazi upate chochote. Na familia yake kaiagiza hivyo hivyo, nyumba yangu yoyote atakayekuja apewe. Hata waombaji wengine hawana shukurani. Man la yashkur qalilan la yashkur kathira, asoshukuru kidogo hata umpe kingi kiasi gani. Akaja mmoja kwa Sayyida Aisha akawa anaomba, inda bilbabi miskinan yasal, hadha baitu nubuwa, hii ni nyumba ya Mtume hii. Kwa hiyo nimekuja naomba chochote. Aisha akatizama radhiallahu ta'ala anha, hajaona kitu, akapata habbatun min inab, punje moja tu ya zabibu, lakini kubwa kidogo. Akamwambia shika hii angalau ufyonze kidogo. Ile bwana akatizama kidogo, ampige naye usoni. Angalia watu wengine hawana maana. Ambia baitun nubuwa, habbatun min inab waqad baitun nubuwa, nyumba ya mtume mzima, Ndio mnipe punje moja ya zabibu, maana yake nini? Anambia ndio kilichopatikana hicho. Si umeomba? Umepewa, shukuru, taka upewe mlima mzima. Sasa Mtume kalea hivyo familia yake. Anakuja mtu anamuomba Mtume, Mtume hana, anakopa deni kwa mtu kwa ajili ya kumpa. Shika ukatimize matlaba yako. Alivyokopa kwa mshirikina yule, akamwambia siku fulani njoo uchukue deni lako. Siku nyingine yule bwana akaja akapewa lile deni na Mtume, kisha akaondoka. Kisha alipwa siku nyingine, ukorofi tu, kamkuta Mtume kakaa na watu, ambia Muhammadi, addi alayya ajri, nipe zile hela zangu nilizokukopesha. Mtume ambia laqad addaitu dainak wafaitu dainak, mimi si nishakulipa ndugu yangu au? Akaambia kama watu wa Banu Hashim tabia zenu ndo hizi, mnakopa hela za watu alafu ukija kuambiwa baadaye ulipe unasema ushalipa. Umenilipa saa ngapi Muhammad? Mtume sema laqad afaitu dainak, nimekulipa deni lako. Akaambia sawa, kama umenilipa shahidi yako alikuwa nani kama ulinipa lile deni langu? Na Mtume hakuwa na shahidi. Pembeni amekaa Sayyidina Khuzaimata, akasema mimi ni shahidi yake bwana Mtume, kakulipa deni lako. Yule bwana akasema ah, kama ushampata shahidi basi mimi naondoka zangu. Akaondoka Khuzaima. Baadaye Mtume akamkamata mkono Khuzaima, niambia kipindi nakopeshana na huyu bwana we hukuwepo, vipi leo umenitakia ushahidi mzito Khuzaima? Ambia ya Rasulullah, usaddiquka bima jaa bika min Allah wa ukadhibuka bikadhibi harmin ya Rasulullah. Basi nisipokutakia ushahidi nitakuwa mpumbavu kiasi gani ya Rasulullah? Nimekuamini yale yote uliokuja nayo kutoka kwa Mola wako. Umesema umepelekwa Isra, nikakwambia sadaqta ya Rasulullah. Ukaniambia umepewa khamsu salawati, nikamwambia sadaqta ya Rasulullah. Leo unasema umemlipa huyu bwana deni lake, nisikuamini, tayari ushalipa deni lake ya Rasulullah. Hapo Mtume asema man shahida Khuzaimata inna shahadata Khuzaimata haqqun. Kuanzia leo natoa tazkia, yoyote atakayeshuhudiliwa na Khuzaima basi ushahidi wa Khuzaima ni wa kweli. Huyu bwana kwa kumshuhudilia na kumwamini Mtume, masahaba walimwamini Mtume, Waislamu walimwamini sana. Mfano msikiti mtukufu huu, umeona tiles chini kuna rangi nyeusi, juu kuna rangi nyeupe, lakini jinsi walivyomwamini Mtume walifikia pahala hata Mtume akiwaambia hii rangi nyeusi ndio ipo juu na hii nyeupe ipo chini, watamwambia sadakta ya Rasulullah. Walimwamini kuliko macho yao wanavyoyaamini. Imani ya hali ya juu, imani ya hali ya juu. Huyu peke yake ushahidi wake ni sawa na watu wawili. Ama sisi wengine tuliobakia lazima upatikane ushahidi wa watu wawili, wanaume wawili. Khuzaima peke yake anatosha. Wakikosekana wanaume wawili, Allah anasema basi rajulun wa mraatan, basi wapatikane mwanaume mmoja na wanawake wawili. Ina maana zile akili za wanawake wawili zikichanganywa sehemu moja ni sawa na kichwa cha mwanaume mmoja, kwamba mwanamke si mfasaha na hawezi kutoa ushahidi peke yake, asimame mahakamani, labda hao wa kileo. Lakini mara nyingi mwanamke mwenye haya hulia, hushindwa, hutetemeka, husahau sahau. Maana miongoni mwa maumbile ya kina mama ni kusahau mapema. Kigezo hiki Mtume ndo akachukua, ndo upungufu wa akili wa kina mama. Lakini kweli kina mama mbona saa nyingine wanafaulu mitihani, wanakuwa mpaka maraisi saa nyingine. Sasa vipi wana upungufu wa akili? Ni kweli kwa utaalamu tumeona mwanamke ana ile IQ kubwa kuliko mwanababa. Ubongo wake ni mkubwa wa kufikiri na una kasi kuliko mwanaume. Lakini tunachozungumzia sisi ukubwa wa akili ya mwanaume ni katika maamuzi.
Mwanaume akilifikiria jambo atachukua muda mrefu, hata kama kahamaki, na kabla hajafanya maamuzi huweka mikononi lile jambo. Anatizama faida zake, hasara zake, jamii ilomzunguka, dunia yake, akhira yake, nikilifanya hivi itakuwaje, na kwa fulani na kwa fulani. Anatizama jambo lilokuwa endelevu, hasa awe muumini. Na Mtume alimsifu sahaba wake mmoja, ambia inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah. Ama wewe sahaba, kwa sababu ni mwanaume si mwanamke, unayo mambo mawili Allah yuwayapenda sana mambo mawili haya. Kana kwamba Mtume anasema kila muumini na Muislamu kama hanayo basi anze kuingia hapo, alhilmu wal ana, upole na umakini katika mambo. Ukiwa na sifa mbili hizi, likikujia neno ama tendo, hulichukui jumla jumla, unaliweka mikononi. Na hata baadaye ukifanya maamuzi, ni maamuzi ambayo ndani yake yana busara ya hali ya juu, umefikiria kwa muda mrefu. Hii ni sifa ya mwanaume mwenye sifa ya arrujula. Urujula unapatikana hapa. Na Mtume akasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Ukitaka kufanya jambo baba, litizame mwanzo wake na mwisho wake pia. Ikiwa lina kheri tekeleza, ikiwa lina shari acha. Na Qur'ani pia, wa in ja'akum, atakapokujilieni mmoja wenu binaba'in fasiqin fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hata na mwingine na habari zake za uzushi, habari zake mbaya, mwanaume huendi jumla jumla, zichukulie, tafuta bayana, tafuta ule undani wake. Kwa hiyo ukisikia arrijalu qawwamuna ala nisa, kina baba ni wasimamizi kwa wanawake, bima faddala Allah, kwa vile Mungu alivyowafadhilisha. Miongoni mwa kufadhilishwa kwetu tunachujio, japokuwa ikiwi yetu ni ndogo, lakini tuna muda wa kufikiri lile tulohamaki, uzuri wake na ubaya wake. Lakini mwanamke japokuwa kapasiti yake ya ubongo ni kubwa, yeye hakuwekewa chujio la maamuzi yake atakayoyafikiria. Akifikiria chap chapo hapo hapo pia hutoa majawabu, na saa nyingine hasa akasirike, majawabu yakawa mabaya. Naam, ndio unaweza ukamkuta mwanamke akadai talaka kwa nguvu, na hapo alipo ana mimba changa, na hapo alipo ana vitoto vidogo, na pengine baba yake na mama yake wanamtegemea huyo mume anayemdai talaka, kaka zake wanasomeshwa na huyu mume, lakini mida mkashakasirika, hafikiri yote hayo. Nipe talaka, nipe talaka, akasumbua. Haya, nishakuacha zote, nishakuacha talaka hizo. Siku mbili tatu anaanza kupata tabu, aanza kuzua mtaani, hata sijamfanya kitu mwanaume yule kaniacha hivi hivi. Wakati unaomba ulikuwa hujaona kwamba wewe una mimba? Hukuyaona haya? Ndio maana mwanamke anahitaji target, asiende hovyo hovyo. Akishawishiwa, akipata mwanaume akimshawishi, japo ni muuza mchicha, basi anampumbaza mumewe aliyokuwa mzuri, dai talaka uondoke, na ataondoka. Na wengi wamevunjikiwa ndoa zao kwa sababu anashindwa kufikiria. Mwanamke anaitwa, mke wangu kasafiri, twende tukalale nyumbani kwangu. Hapati muda wa kufikiria, tukikamatwa akirudi ghafla itakuwaje, tukifumaniwa. Lakini mwanaume hawezi kuambiwa mume wangu kasafiri, twende kwangu, abadan abadan abadan. Mwanaume ana muda wa kufikiri, niende kwa mke wa mtu, hanichomi huyu, sio kwamba ananitega huyu, ah, njoo kwangu wewe. Na mwanamke anakwenda. Mwanamke ni hodari, lakini uhodari ambao si mzuri, hana muda wa kufikiri. Anakutwa mabarabarani tu huko na mwanaume anaitwa, ingia kwenye gari, ingia, ingia, usiwe na wasiwasi, mimi nakupenda. Hana muda wa kufikiri, anataka kweli mwili wangu, anataka kweli mapenzi, au muuaji huyu au mchuna ngozi, anaingia. Lakini mwanaume hakubali.
Mwanaume hakubali abadan abadan. Naam. Sasa kutokamana na hali hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanaume ana chujio la yale aliyoyafikiria. Ndio maana mwanaume akawa akili yake ni kubwa na mwanamke akili yake ni pungufu, na haya ni maumbile ambayo Allah kayaumba kwa uadilifu wa hali ya juu kabisa. Mwanamke ni mpungufu wa akili yake, hivyo wazo lake lolote mwanamke atakaloliamua asiruhusiwe, kwanza lichukuliwe na akili ya mwanaume, alidigesti, alimeng'enye, alichunguze, hatimaye litakuwa lina kheri kwake. Hivyo hata safari ya mwanamke, mimi bwana nimefikiria jambo kadhaa, kwanza mwanaume achukue hiyo safari, aende au asiende. Sio kwamba wanabaniwa, hawa lazima waongozwe na wanaume. Hii ni amri ya Allah, na tukiachia wajiongoze wenyewe, dunia ishaharibikiwa mara moja. Sasa Bwana Mtume Muhammad ndo tukaona jana akatoa mambo manne yale kwa mwanamke, kwamba asipewe dini kubwa kutokamana na udhaifu wake. Akifanya mambo manne tu yanamtosha kuingia peponi. Na ndio maana arrijalu qawwamuna ala nisa, kwa sababu mwanamke akili yake si komavu kama tulivyokwisha kuchambua, basi pia sio jukumu la mwanamke kusimamia dini ya mume wake. Hata mwanamke akikaa na mume hasali, huyu mwanamke hatakuja kuwa masuuli. Kwa nini umekaa mume hasali? Japo kumkumbusha ni njia nzuri, lakini mwanaume ni masuuli juu ya dini ya mke wake. Allah. Hata lile jukumu la mwanaume la mwanamke kumsimamia mumewe, Allah akaona ampunguzie. Lakini mwanaume kwa sababu akili yake ni kubwa, yeye ataulizwa kwa nini mkeo alikuwa hasali. Kwa hiyo mwanamke maisha yote akae na mkewe asimkumbushe kheri yoyote, asali peke yake hatakuwa masuuli kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mwanaume atakuwa ni masuuli kwa sababu yeye ndo baba, ndo ana akili timamu. Sasa yeye dini yake ikawa mambo manne: ahifadhi mwili wake kisawasawa, tuliyataja jana mambo ya stara. Kisha ahifadhi mwanamke sala zake. Kisha baada ya hapo mwanamke afunge mwezi wake wa Ramadhani, jambo kubwa tutakaotaamali nalo leo. Kisha huyu mwanamke amtii mume wake. Ikawa imethibiti taa ya mume zama za Bwana Mtume Muhammad. Sahaba kaoa mkewe, ni vijana wadogo, kaishi na mkewe kwa mahaba. Lakini baadaye akapata dharura ya kwenda safari, akamwambia mke wake, ninavyojua Qur'ani inasema waqarna fi buyutikun, mukae katika majumba yenu, mtulie ndani na Mwenyezi Mungu ataleta riski, wacha si tukahangaike. Natoka Maka ilikuwa Madina, natoka Madina na kwenda mpaka nchi ya Syria kufanya biashara, nitachukua kipindi cha mwezi, lakini mke wangu mpenzi, ni haki yako kukaa ndani, ni haki yako kujistiri, na kuomba usitoke katika nyumba hii hata aje baba yangu mzazi kukutoa. Unajua tumefanyiana bai'a na baba yako. Baba yako alivyoniozesha akanipa mkono. Maana ya ule mkono ni hivi: ewe mwanaume, huyu ni binti yangu, nimemsomesha. Huyu ni binti yangu, nimemlisha, nimemnywesha, nimemvesha. Ila kitu kimoja tu siwezi kumfanyia binti yangu, siwezi kumtumia binti yangu, naye ana haja zake ambazo hazikamilishwi na kaka yake wala baba yake wala mama yake, isipokuwa ni we mkwe wetu. Jambo hilo na kuomba, chukua we majukumu yote. Kipindi alivyokuwa kwangu huyu binti yangu alikuwa anatosha kuwaingiza wanaume wanne motoni. Majukumu haya kwangu ninayavua, mchukue wewe. Ilikuwa sauti yake ikipaa kwa mwanaume asokuwa halali yake, mimi mzazi nilikuwa nikipata madhambi. Hivi sasa anakuja kwako. Wema waliopita ilikuwa ile siku mtu akifa wao hushangilia kwa sababu katamka shahada kaenda peponi. Lakini ile hasa kwa ile fikra ilivyowakolea mtu, ilikuwa akioa wao ndo walia kwamba huyu bwana, huyu mwanamke atamweza kweli au itakuwa sababu ya kwenda motoni huyu mwanamke ataweza kumsimamia kisawasawa?
Sio kumkomandi, kumsimamia, kumwelekeza katika masala ya kheri. Sasa mke wangu mimi majukumu yote nimepewa, kwa hiyo nakuomba usitoke katika nyumba hii. Mwenyezi Mungu anampenda sana kila mwenye wivu, lakini bighairi mutaaddida. Ule wivu wake tu usivuke mpaka. Sasa hata mtu akifiwa asiende. Yule bwana akatoka zake, mkewe akabaki ndani pale. Akaukata mwezi, ikatokea dharura ya sharia. Akaja kaka yake yule mwanamke akamwambia, dada, nimekuja kwa kweli, baba akapatwa na homa na presha, na sote tumejaa nyumbani, utakalolisikia usikatae. Wenzio wote wamefika, lakini wewe hukufika, tukahisi wewe utakuwa pengine hukupata taarifa. Ambia ni kweli sina taarifa, mzee anaumwa sana, chukua kila kilichokuwa chako twende. Akaambia sawa, ni taarifa muhimu sana, lakini wallahi lan nakhruja, siwezi kutoka hapa kwa sababu shemeji yako aliacha maneno mazito, akasema hata aje baba yangu mzazi nisitoke katika nyumba hii. Lakini baba ni baba na mume ni mume, na kila mmoja ana sehemu yake. Nenda kwa mtume moja kwa moja kampe hiki kisa, halafu pengine mtume akatoa ruhusa, niombee idhini kwa Rasulullah. Akaenda mguu mosi mpaka mguu pili, akampa mtume full information. Mtume akamwambia taati li zawjiha khairun min i'adati abiha. Ni kweli ni baba yake mzazi, lakini taa ya mume ni muhimu sana kuliko hata kwenda kumwona baba yake anayeumwa. Mwambie amsubiri mumewe asitoke, abaki pale pale. La haula wala quwwata. Akaja ashafungasha mabegi, vipi twende? Ambia la, Mtume kasema msubiri mumeo, kisha akisharudi yule mume wako ndio utakwenda akikupa idhni. Akasema basi inshallah, nitakie pole huko, inshallah akirudi tutakuja pamoja na mume wangu. Ingekuwa leo ungesikia hii dini gani hii, uliokotwa kwenye miti we? Kama utume wenyewe unaenda hivyo basi tena hatutaki tena. Lakini itifaki imezingatiwa na wanaijua heshima ya Bwana Mtume Muhammad. Na leo tukifuata haya, wallahi tumefanikiwa na ndoa zote kelele, haijulikani haki ya mume wala ya mzazi wala ya mtoto. Hiyo ndio shida iliyokuwepo. Ugonjwa ukazidi kwa mzee, mara yule mzee mpaka ikamfikia umauti. Kaka akaja tena kwa mara nyingine huku analia, akaambia baba, bwana kaondoka na hata usia wake hujasikia. Sasa hivi sasa inshallah twende ukamzike baba yako. Akaambia bado mambo ni yale yale, hajarudi shemeji yako. Lakini kwa hili la umauti hili hata mtume ataelewa, hebu nenda kanitakie ruhusa. Akaenda tena, mtume akamwambia taati li zawjiha khairun min janazati abiha, ile kumtii tena mumewe ni bora kuliko kwenda kwenye msiba wa baba yake. Nyie kazikeni, yatakwisha, amsubiri mumewe. Akaja kaka ambia mtume kasema usiende mazikoni, subiri amri ya mumeo. Hata mtume kashindwa kuitengua ile amri. Lakini ya lal asaf, leo sivyo. Ndoa zimekuwa ndoana kabisa. Unatoka kazini umechoka, upo hoi, unarudi nyumbani kwako na umenyeshewa na mvua, unamkuta mke wako nyumbani kafunga milango, hayupo. Unauliza kwa majirani, jamani, vipi mama fulani hamjamuona humu? Na wenyewe walivyokuwa wambea basi, mkeo hajakuaga ustadhi. Inabidi umfichie maovu, yuko humu humu, haendagi mbali, lakini nafsi unaijua inavyodunda, unavyofikiria, sijui yuko wapi Mungu wangu. Nafsi inatetemeka. Mkeo anakuomba ruhusa kule getini, mimi naenda hapo kwa mama Fido Fido, wewe subiri, shauri yako babu, wewe huyo kashaondoka. Hakuna taa, hakuna taa. Mume baada ya muda mchache akarudi, Waislamu, masahaba ni watu wengine kabisa. Masahaba hawa ni watu wengine wa ajabu. Tuwaige, ndoa zetu zitapata usalama. Wanawake kwanza wakubali akili zao ni ndogo, kama alivyokusema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Hilo wakubaliane nalo awalan. Halafu tukubali sote kuishi yale maisha ya wale waliopita kabla yetu. Angalia Ummu Sulaim radhiallahu ta'ala anha aliposwa na Abu Talha. Kisa kirefu, lakini baadaye walizaa mtoto. Baada ya kumzaa yule mtoto, akawa mtoto ni mgonjwa. Abu Talha kaenda kwenye mizunguko yake huku nyuma, mtoto kafa. Wakamwosha, wakamfanyia takfin, kisha sulia alaihi wadufina fihi, akazikwa, akaoshwa, akasaliwa. Ummu Sulaim akaambia watu, wala yukhbiranna ahadukum Aba Talha limauti ibnihi hatta ana akuna awwal man ukhbira, na kuombeni hata mtu mmoja mume wangu akirudi kutoka kazini na stress alizokuwa nazo, hata mtu mmoja asianze kumpa taarifa ya msiba, mimi mwenyewe nitamwambia, sio kazi yenu. Akarudi Abu Talha usiku amechoka hoi, anaambia mke wake, ish halak? Ambia tamam. Kaifa hal walad? Mtoto kashindaje? Ambia laqad askana ma kana yaskun, ama leo mtoto katulia kuliko siku zote anavyotulia. Allah, na hapa hajaongopa. Vipi hali ya mtoto? Ambia kad askana, leo ametulia sana, amekaa kimya mtoto kuliko siku zote anavyotuliaga. Maana si ndo kashakufa huyo, hana maumivu tena. Basi akasema tasannatuhu, akawa amejiremba siku ile, akachukua wanja, akavaa night dress, akajiweka manukato mazuri, wa taqarrabtuhu al-asha. Alivyomwona mumewe kaenda kuoga, kamtilia udi kwenye maji, akampa chakula. Kisha alivyoona amezidi kutulia, akamkaribisha na tendo la ndoa usiku, kama siku ya harusi siku hiyo. Kisha alivyoona mume wake kastareheka juu yake, akamwambia ya Aba Talha, uridu an aqul laka shay, mume wangu mpenzi, nataka nikwambie kidogo maneno mawili. Ambia hasanan, niambie mke wangu. Akamwambia hivi, mtu akikuletea fedha naomba unishikie, alafu baadaye akamwambia nipe zile hela zangu, una haja ya kumlaumu? Akamwambia nitamlaumuje na wakati ni amana ile, nitakuwa mimi ni khain, nimefanya khiana, lazima akihitaji mzigo wake iwe usiku iwe mchana nimpatie. Ambia ihtasib libnik, basi nawe tarajia kheri. Lillahi ma akhadha walahu ma a'ta wa kulla shay'in bi ajalin musamma ay biqadarin ma'lum. Ni sunna kusema maneno haya mtu akifiwa. Akasema Bwana ametwaa, Mola alitupa amanati ya mtoto na kamchukua yule mtoto wake alotupa. Kwa hiyo wewe tarajia kheri, kila kitu kina tarehe zake. Kafa, tumemzika mchana. Abu Talha kahamaki, ambia wewe mwanamke balaa, una akili wewe? Uko sawa kichwa chako wewe? Akaambia kwa nini tena mme wangu? Ambia siku za msiba sio za kufanya mambo ya harusi, unaacha mpaka najichafua, kumbe mwanangu wewe mwanamke balaa sana wallahi. Lazima nikakushtaki kwa Mtume kwa kitendo ulichokifanya. Hata siku ya msiba hakutaka mumeo awe na stress, kwa sababu ni mtu mkubwa kwake. Moja kwa moja akaenda kwa Mtume, akamwambia Mtume, angalia mwanamke alivyokuwa balaa, narudi ananifanyia mambo kama haya, kumbe mwanangu mpenzi kafa. Mtume la mwanzo anauliza awarastumul laila? Yeye ndo anauliza Mtume, awarastumul laila? Unalalamika sana, makelele mengi, mmefanya tendo hilo usiku? Atazama, si ndio hivyo hivyo nilivyokuambia ya Rasulullah, hana maana yule. Anaona haya. Mtume asema barakallahu fi lailatikuma. Allah, mimi na mimi nafurahia kama Mtume. Awarastumul laila, mmefanya tendo hilo? Ambia limefanyika Mtume, limefanyika.
Mtume asema barakallahu fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu autilie baraka usiku huo. Baraka tena. Ambia, kwani wewe unakuwa na hasira? Umemzaa wewe? Ulimbeba miezi 9 yeye? Yeye ana muhanga, ana dhiki, ana uchungu kuliko wewe. Mama ni mama Waislamu. Mama ndo mmoja akimuuliza Mtume, ya Rasulullah, man ahqqu nnasi bihusni sahabati, nani ana haki zaidi kumfanyia hisani katika ndugu zangu? Mtume asema ummuk, mama. Thumma man, thumma ummuk. Mama tena mara ya pili, thumma man, thumma ummuk. Nimekuambia mama. Thumma man, thumma abuk. Kwa hiyo mama kapata brown, kapata golden, kapata dhahabu, baba kapewa kifuko cha machungwa tu angalau na yeye, lakini mama, mama, mama. So mama ni mrahimu kwa mtoto. Angalia mama anaulizwa na mtoto, mama, mama. Hey, baba unasemaje baba? Hii nini mama? Hii meza mwanangu. Mama nini hii? Hii meza baba. Oh. Mama hii nini? Hii meza, meza. Hata ulize mara 10. Aje kwa baba uone mziki wake. Baba hii nini? Chuma. Hii nini baba? Chuma. Baba hii nini? Wewe, hebu toka hapo. Wewe umeambia tayari kashabadilika muda mchache kabisa. Lakini mama ana mapenzi ya hali ya juu. Barakallahu fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu autilie baraka usiku huo na mimba ishike. Na kweli mimba ikashika. Ilivyoshika ile mimba, baadaye anakuja kujifungua mtoto wa kiume. Akasema huyu mtoto kabla hatujakaa tumpeleke kwa Mtume. Mtume akampa jina yule mtoto anaitwa Abdullah. Kwa sababu barakatun ni jundun min junudillah, ni moja katika askari wa Allah. Baraka idha halat alaika albaraka, ikikuhalalikia wewe baraka katika mali yako, katika familia yako. Kwani ufikiri kupata mke kuna tabu? Kupata watoto kuna tabu? Tatizo kupata baraka katika vile vitu. Umepata watoto lakini huna baraka ya watoto. Unaye mtoto lakini hata kumtambulisha mbele za watu unaona aibu. Unaye mke lakini huna baraka naye. Hata kuongozana barabarani unaona aibu, maana wewe unasali yeye hayuko hivyo, atembea makwapa nje. Naambia wewe tangulia huko kabisa, ukifika wewe pita hivi, lakini safari moja hiyo. Waje nyumbani kwako mashehe sasa. Naambia kaa huko huko ndani. Naambia wasubiri huko huko nje, wasiingie ndani. Yupo mmoja kati ya watu wa dini, masuulin, shekhe wa dini, katembelewa na mashekhe wenzi wake, wakaingia sitting room pale, wamekaa. Allah, basi mke wa shekhe naye katoka pale pale, katoa ziwa lake, anamnyonyesha mtoto wake mbele ya mashekhe wenzi wake. Na shekhe hana wasiwasi, ambia mama yenu huyo, mama yetu wapi? Baraka imekosekana ya hali ya juu. Baraka imekosekana ya hali ya juu. Basi Waislamu, yule mtoto alivyobarikiwa na Mtume akazaa watoto naye 10, na wote wakawa hufadhan bikitabillah, wote wakahifadhi kitabu cha Allahu jalla jalal. Mume akarudi katika safari, kisa chetu cha mwanzo kile. Alivyorudi katika safari, mke wake bado hajampokea kwa kisirani. Wewe si unajifanya darueshi, wewe una sheria zako, unaona mzee kafa, sijaenda kuzika, njoo sasa umeyakoroga uyanywe. Hajamwambia hivyo. Akampokea vizuri kwa mapenzi. Mume mpaka anauliza, haya niambie mke wangu, kuna tatizo lilotokea, siku nyingi nimekuacha. Ambia lipo, babangu aliumwa, kaka akanitaka twende, nikamwambia, aliniambia shemeji yako nisiondoke, aliniambia mume wangu nisiondoke. Miongoni mwa sifa za mwanamke ni kumuita mumewe jina zuri analolipenda. Achague yale majina unayoyapenda wewe. Kama utaka kuitwa baba fulani, utaka kuitwa mume wangu. Lakini mwingine kukomoa tu anakuita jina usiolipenda. We Mzaramo halisi wewe, maana yake nini maneno hayo? Mruguru, kwani ndo nini mpaka unamuita mtu hii?
Mmoja alikuwa akiumwa sukari, mmewe akawa anamuita, mke wake akawa anamuita kishuga. Kishuga kisharudi. Kishuga kisharudi huyo. Hatari ya hali ya juu. Basi walillahi alhamd, akamwambia nikakataa kwenda kwa sababu uliniambia nisitoke. Mume akaona haya, kisha ikawaje? Akafa na sijaenda, nikasema labda nikaombe ruhusa kwa Mtume. Yule mwanaume akasema kumbe na kwa Mtume amefika, na we hata ujiongezi. Mimi nilikukazia tu, lakini sikusema mpaka watu wakifa usiende. Tayari nitaonekana mimi dikteta, naishi na wewe kimabavu, shantia aibu sasa. Yule bwana hakufurahi sana, akasema basi usharudi inshallah, niwie radhi. Haya, twende hivi sasa. Akasema wacha kwanza niende kwa Mtume akanipe fatwa. Alivyofika akamsalimia Mtume, lakini Mtume akamwambia yule kijana, kwa kweli wewe hongera, umejitahidi kulea familia, una msimamo, ni mwanaume uliokamilika, na ninakuambia habari zilizokuwepo, kad ghafara Allahu abiha li ta'atiha lak, Mwenyezi Mungu kamsamehe yule mkweo yale madhambi yake yote kwa sababu ya ule utiifu wa binti yake kwako wewe. Allahu akbar. Amemlea binti yake vizuri, kamfundisha taa ya mume, na ile taa inamfaa kule kaburini kwake. Basi wema mwanamke ni huu Waislamu. Radhi za mume ni jambo kubwa sana. Mwanamke bila kuridhiwa na mumewe pepo haioni abadan abadan. Na miongoni mwa taa ya mwanamke kwa mume wake, Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisaa. Qur'ani lazima tuiamini yote. Oweni mnaowapenda katika wanawake, mathna wa thulatha wa rubaa. Ikitokea kuongeza wake wawili, basi ni muhimu mwanaume aongeze, ama watatu ama wanne. Na hapa nitazunguka kidogo hapa. Nimesema siku ya jana sheria ya Kiislamu ipo inaenda sawa na maumbile, haimkandamizi mtu. Kwa nini mwanamke naye asiruhusiwe kuongezwa na wanaume wawili? Jamani, nikisema Uislamu unaenda na maumbile lazima tuelewane. Mwanaume Mwenyezi Mungu kamjalia ana 1% tu ya matamanio. Halafu maji yake ya uzazi mwanaume ni mazito, ni meupe na yapo mgongoni, yapo karibu na sehemu zake za siri. Ile ile yake moja inampeleka sana mwanaume. Lakini mwanamke yeye ana 99% ya matamanio mengi sana kuliko mwanaume. Lakini yeye maji yake ya uzazi ni ya njano, alafu ni mepesi, yamekaa hapa karibu na moyo wake, yako mbali sana. Na ndio maana mwanamke usipo muandaa kisheria umemdhulumu na hawezi kupata starehe. Sasa mwanamke Mwenyezi Mungu amejalia kumpa viungo vya kulemba, mwanaume anavutika. Yani zujina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Wanaume wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake kwa sababu mwanamke ana viungo 99 vya uzuri vya kumvutia mwanababa. Lakini mwanababa hana viungo hasa vya kusema kumpeleka mbio hivyo mwanamke. Isipokuwa mwanamke vile alivyo, hizi asilimia zake 99 ziko wapi? Si kwamba ziko barabarani akimwona mwanaume zikaanza shahwa ile kama mwanaume, la. Mwanamke yeye akiwa ndani ya nyumba pale, mume wake akiwa na taaluma ya kumwandaa vizuri, yale maji yake yakianza kushuka, yala al-asaf, basi asilimia zake za matamanio zinakuwa kubwa, anapata joto na lazima zikamilike 100. Ndio maana yala al-asaf utakuta katika jambo hilo tukufu mara nyingi kina mama hulia, lakini kina baba silence, kimya kimya, anajua na roho yake tu, la haula wala quwwata. Lakini mwanamke akapiga kelele hasa, ndo Mwenyezi Mungu kajalia hivyo, masha Allah. Hisia zake zipo za hali ya juu kweli kweli, lakini si mtamanifu mpaka achokozwe. Na ndio maana tukasema mwanamke hajui kupenda. Mwanamke anaweza akaolewa na mzee Lakini akapewa mambo anayoyapenda, basi ukakuta akampenda mzee kisawa sawa. Kwa hiyo wanawake wana upendo, sio matamanio, tuelewane hivyo. Lakini mwanaume ana matamanio, ndio maana mwanaume anaweza akamtamani mfanyakazi na huyo mfanyakazi hamuingii mke wake hata robo kwa uzuri. Jamani, ni kweli si kweli? Tunasema ukarogwa huyu, hajarogwa, ni mtamanifu mwanaume. Sasa kama ni mtamanifu, hatosheki na mwanamke mmoja. Yaani mwanaume vile alivyoumbwa, mchagulishe mbele yako wanawake wazuri 100, wazuri, kila mmoja anamshinda mwenziwe. Kisha mwambie baba, chagua mmoja kuliko wote mzuri. Chagua mmoja afu hawa 99 waache. Wallahi atachagua mmoja mzuri kuliko wote, lakini bado roho itamuuma kwa hawa 99 alowaacha. Ningewapata wote wale, ningewapata wote hawa. Kwa hiyo kutokamana na hali hiyo, mwanamke anaweza akaona mpaka kiungo chako cha uzazi umekaa vibaya, lakini hawezi kutamani, na akitamani huyo mwanamke haiko sawa. Na ndio maana wanawake hawatongozi abadan. Ima mwanamke ukimwona kamtaka mwanaume, mwanamke anataka sifa, huyu mwanaume ima atakuwa ni maarufu, japo mbaya mbaya sura yake, lakini anahiti katika jamii. Mwanamke atataka ama yule nimpate, nikimpata na mimi nitaonekana. Allah anajua wanawake wanataka sifa. Allah hadhulumu waja wote, tunasali sawa, lakini mwanaume utapewa wanawake milioni kesho peponi, lakini yeye anapewa mwanaume mmoja tu. Sasa uadilifu uko wapi? Uadilifu upo. Allah anamjua mwanamke hahitaji hayo abadan, hahitaji, isipokuwa anataka sifa. Sasa Mwenyezi Mungu kumtia sifa mwanamke, yeye atafanywa malkia, babu kubwa peponi. Alafu wale wanawake warembo watakuwa wanamtandikia kitanda, wanamwimbia, wanamsifu, hilo kwake litamtosha na ataona ni fahari ya hali ya juu kabisa. Na hata duniani, hata awe na pesa mwanamke hawezi kusema ana mabwana 10 wote wa kwangu wale. Ukiona hivyo kuna kitu anakitaka, lakini sio jambo hilo. Na mwanamke anaweza akakupenda hasa kwa jambo ulokuwa nalo, pengine wewe ni star fulani, ni shekhe fulani, akakupenda tena akakupenda mpaka analia, lakini ukifika ndani ukitaka jambo hilo anakataa, atafanya siku nyingine, lakini anakupenda hasa. Lakini mwanaume akikupenda kuna kitu ka dream anakitaka muda huo huo, na ndio maana maisha yatakwenda. Mwanamke hatakuambia basi tufanye tufanye, hasemi hivyo. Lakini mwanaume, ndio maana watu wakiingiliana katika Ramadhani, hukumu ipo kwa mwanaume kufunga miezi miwili. Sababu yeye tu ndo kasababisha sababu hizo zote mpaka jambo hilo likafanyika. Na ukija pia kiafya, ndio maana nikasema Qur'ani haimdhulumu mtu. Mwanamke akifanya tendo tukufu la ndoa na mume wake mpenzi, zile sperms za baba zikishuka zina virus, virusun, zina viini ambavyo wale wadudu bakteria anaowatoa baba katika mwili wake wanakaa katika kuta za nani? Za tupu ya mke wake mpenzi. Kila akizalisha wanakaa kule pembeni, kila akizalisha. Na ndio maana akimwacha huyu haruhusiwi kuolewa mpaka miezi mitatu ipite, kwa sababu hao bakteria wanaishi kwa kula riski kwa yale yanayopatikana katika tendo la ndoa au sakh kadhar, zile uchafu unaopatikana, wale bakteria ndo wanapata riski. Sasa akija mwanaume mwingine, wale bakteria bado wapo, naye anatoa bakteria wa kwake, na kwa different virus, inakuwa hawafanani. Na kama hawafanani wale, sasa wale waliotangulia mwanzo wanaanza kuwashambulia hawa wageni, na hawa wageni wakishambuliwa wanajihami, wanakimbia, wanatoboa katika tundu za pembeni za tupu ya mke wako kipenzi, wanafanya maskani. Na ile kitendo cha kutoboa kule hutengeza vidonda, vikaleta kaswende, gonoria, hatimaye HIV, maradhi ya zinaa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu akapiga vita na wale walioachika watafanya subra thalathatu quru, miezi mitatu haina ruhusa ya kuolewa, kuingiliwa, kwa sababu miezi mitatu tendo hilo halifanyiki, wale bakteria watakuwa hawapati riski, na kama hawapati riski wote watakufa. Na wakishakufa, akishakuja mwanaume mwingine itakuwa hakuna madhara, kwa sababu na yeye atatoa bakteria wake wapya kabisa. Lakini mwanaume ana uwezo wa kuishi na wake wanne, kwa sababu yeye ndo anayetoa peke yake. Akitoa kwa huyu mwanamke hana wale bakteria, wanatoka kwa wanaume.
Lakini mwanamke akiolewa na wanaume wawili tu, muda mchache washazalishiana maradhi ya hatari. Uislamu haumkandamizi mtu, na haya ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na madaktari wengi wakiona masala kama haya husilimu kuona Uislamu ni dini ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, mwanaume aliokuwa sawa pia kuishi na mke mmoja kwake ni hatari. Kwa hiyo wanawake ukiona wanapinga ukewenza, ukimwona anapinga ukewenza, sio kwamba anafikiria akayafanye na yeye kisha aje kufanya na mimi, hawana hisia hizo. Na ndio maana mwanamme akifumaniwa na mkewe, yani mke kumfuma mumewe kamsaliti, ndoa yao kuendelea ina asilimia kubwa ile ndoa itaendelea. Kibembelezwa, akitakwa radhi, huyu ananionyesha vituko kama, ndoa ile inaendelea. Lakini ni vigumu mwanamke akimfumania mke wake ndoa ikaendelea, hilo litakuwa aliishi miaka 20. Kila akifikiria haiwezi, kwa sababu mwanaume kila saa anafikiria kile cha tandani, cha kitandani kilichofanyika, roho inauma hasa. Kila akifikiria anatamani kummeza yule mke wake, so anaona ni wake peke yake, ana wivu hatari. Lakini mwanamke yeye kinachomuuma mumewe kuongeza mke si wivu kwamba atafanya mapenzi na yeye, la, yeye anafikiria kile ninachopewa mimi kitapungua, atapewa na yule, tutagawana. Hicho ndo hatari. Ndio maana mwingine husema alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu. Nashukuru nini? Mume wangu ana hawara lakini hajaoa. Hilo anashukuru hilo. Ana hawara lakini hajaoa na hatomuoa mwaka huu. Lakini kuoa ni jambo ambalo ni la sawa sana. Nitataja sharti za kuongeza mke, halafu niseme baadhi ya mambo ya hisia kidogo. Hafidh Ibn Taymiyyah anasema hili jambo jamani la kuongeza mke ni jambo la sheria, na ukewenza una utamu ndani yake. Lakini pia kwa kuvunja sheria za kuoa limeonekana jambo hili la uadui. Ili utake kuoa, jambo la mwanzo, utaka kuongeza mke, jambo la mwanzo al-istitaa. Istitaa Waislamu ni uwezo, sio utajiri. Istitaa ni uwezo. Yaani maana yake ukimwoa huyu mwanamke ukamwongezea mwenziwe, kwanza ujue watalala wapi, wakiumwa watauguzwa vipi, watakula nini. Huwezi ukaoa mke umempangishia chumba kimoja ukaongeza mwingine chumba cha pili. Nyumba stara ni choo, apate choo chake, apate dining room sehemu ya kulia wageni, apate sitting room yake mwenyewe, mtosheleze zile haja zake, hana dhiki, hana jekejeke, watoto wake wanasoma vizuri. Utasikia tamaa zake mwache aoe, midamu watoto wangu wanasoma. Na mwanamke ili umweze, hendo wale watoto wake, lea wazazi wake, mvishe, mgharamikie mwanamke. Jambo la mwanzo kabisa istitaa, na kama huna subiri, usiongeze mke mwingine. Istitaa, uwezo. Sasa kitu ulichokuwa nacho kazi yenyewe, penginepo umefukuzwa kazi, uko benchi huna kazi, unaongeza mke pale, lazima itakuwa ni mambo ya hatari, lazima uadui utapatikana. Ataenda kwa waganga, huyu nasema haoi mwaka huu tena, husema kabisa haoi, maisha yenyewe yako wapi? Istitaa. Jambo la pili, sihatul jasadi, na hili ni muhimu sana. Hili jambo la mwanzo kwanza la istitaa, hatutaki kufanya kazi wakati mwingine kwa harakati, kwa juhudi, mpaka tunawapa mitihani wakina mama. Yupo bwana mmoja, binti mmoja anasimulia, kaolewa na mumewe, mwanzo ameishi vizuri, lakini sijui ni husda gani, baadaye mume hataki kwenda kazini, alala ndani tu, amwambia mke wake, mimi bwana usiniambie bwana, kazi zenyewe hazieleweki, sasa ndo unalala ndani, tutakula nini? Kuna watoto hivyo. Mwanamke akaanza kuhangaika kufanya vibarua amlisha mume. Haya ni makosa ya hali ya juu. Mpaka mwanamke akapewa akili mpya, akaambia na wenzi wake, wewe waugua njaa bure, sisi wenzio usiku tunatoka tunajiuza, unarudi na 200,000 300,000, mwage mmeo twende. Mtizame mwanamke huyu anasema, huyu mume, kisa cha kweli kimetokea, Huyu mume ndo alimkuta mke huyu ni bikra na anampenda sana mumewe, lakini mumewe hataki tena kuishughulikia familia. Basi kutokamana na hali ilivyo Waislamu, siku miongoni mwa siku yule mwanamke akapewa njia ya kumwaga mmewe. Akaambia, mme wangu nisikilize, hivi sasa tumepata kazi, lakini kazi zenyewe za ulinzi, kazi zenyewe za ulinzi, lakini ni kampuni ya wanawake tu, tunafanya usiku, tunalipwa. Mume kakubali, ambia ndiyo, maisha ni kugawana majukumu, maisha ni kusaidiana, nenda kafanye kazi. Angalia kazi iliyopatikana. Akashona nguo za security za bandia, anatoka nazo pale nyumbani. Baada ya kutoka nazo usiku akifika anavua, anavaa zile nguo za uasherati, akawa anaenda kujiuza. Siku ya mwanzo tu karudi na 50,000. Akaambia mmewe, ona ona kazi hii ya usiku, mwenye kampuni analipa huyo 50,000. Angalia mwanaume, alhamdulillah, alhamdulillah, mnipe japo 20. Kesho jitahidi wahi kwenda kazini. Ambia lala mchana uende. Mwanamke kesho kaenda, kurudi karudi na 100,000. Maana akipata mara moja tu anakimbia, wenzio ambia we vipi? Laki ndio hela. Si tunaondoka 300,000, 400,000, 500,000 kwa usiku mmoja. Hii biashara inalipa hii. Siku ya tatu kaondoka na 300,000 mpaka 400,000. Mwanaume akaanza kuvalishwa, akawa anapata pesa, akaanza kuwasomesha watoto wake international school, akamvisha mumewe nguo za gharama na tai, anatoka mpaka mumewe anafanya kumuhusia, bwana jitahidi kuwaheshimu mabosi, hiyo kazi nzuri hiyo, usiache hiyo. Basi mara nyingine husikia kuchoka, leo najisikia nsiende, mume huwa mkali, takula nini? Unaanza uvivu, hebu nenda kazini huko. Yule mwanamke asema, wallahi nikajenga vibanda japo viwili, kajenga nyumba, kaeka tiles, mpaka leo mume wangu hajui kazi ninayoifanya nini. Lakini siku miongoni mwa siku akapata mimba yule mwanamke ya mume wake, na tumbo kubwa, anakwenda kujiuza maskini apate luqmatul aish, na chanzo ni mume mvivu. Siku miongoni mwa siku akajifungua kwa operesheni kubwa, akaambiwa na madaktari ukae miezi 6, lakini yeye ndio kiwanda, mume hafanyi kazi. Kukaa wiki 2 tu nyumbani hakuna supu, hakuna cha kukila. Mume kazidi kulala, ambia mume wangu kanitafutia hata hela ya supu basi nitakufa mwenzio. Ambia nitaipata wapi? Wacha tumuombe Mungu, ukichangamka kidogo mimi nitabeba mtoto usiku, wewe uende. Ufikiri itakuwaje namna kama hii? Basi yule mwanamke ndani ya wiki 2 operesheni mbichi, akawa anakwenda kujiuza Waislamu, akawa anakwenda kufanya uasherati, make cha kukila hana, mpaka operesheni ikawa inatoka usaha, anakwenda na maumivu mwanamke, anafanyiwa liwati, anafanyiwa, kwa sababu mtu akitoa hela zake anakomoa. Wanamkamata, na mshono huku ulitumwa uje, niache kama nilivyo. Mwanamke analia, mume wake kakaa hana wasiwasi nyumbani. Utamjibu nini ya Allah? Sasa huyu ndo aongeze mke wa pili huyu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hili jambo lazima litaonekana ni jambo baya. Wakati wa adhan tayari? Naam. Kwa hiyo jambo la mwanzo ikhwa, al-istitaa, lazima mtu awe na uwezo ndo apate kuongeza mke. Jambo la pili, sihhatul jasadi, awe na nguvu za kiwiliwili za kumwingilia mke mmoja mpaka na mwingine. Huyu mke uliokuwa naye unashindwa kumtosheleza, ngiri imekumaliza maumbile yako madogo, mkeo hatosheki hasa. Na Mtume kasema tulia, na ili kalizungumza kwa upana sana Bwana Mtume. Lazima uwe na pawa, hatimaye nguvu zako za kubusti. Tena mtu ukiwa na matamanio madogo, ukimuoa mke mpya, kwa sababu ni mpya yule mwanamke, hamu zote zinakimbilia kwake. Huyu mkubwa tayari ashakuwa nini, used, eh?
Huku nako hakufanyi kazi tena. Basi anatuhumiwa yule mwanamke mdogo mchawi. Unaona sasa haufanyi kitu, wala si mchawi, wallahi sio mchawi. Na wengi anatokea sana. Hisia zako ndogo, bora ubaki na yule yule mmoja anayekuvumilia. Na huyo mmoja pia akikushindwa, akidai talaka kwa sababu huwezi kumuingilia, mpe. Na usipompa unapata madhambi. Unapata madhambi. Yaani maneno ya kuambiana kulisha na kunywesha, uniheshimu, hajaja hapo kwani kwao alikuwa halishwi na kunywesha. Kuna kitu akakifuata na hakika umpatie kitu hicho. Na hiyo ndio heshima. Na hiyo ndio heshima. Sihatul jasad. Ama jambo la tatu muhimu sana la kuongeza mke, al-adala, uadilifu. Uislamu hauna usawa, una uadilifu. Usawa maana yake umeoa bibie hana mtoto hata mmoja, na yule mke mkubwa ana watoto watano. Sasa ukasema natoa huo sawa kwa sawa, huyu matumizi 5,000 na huyu matumizi, hapana. Huo ni usawa, sio uadilifu. Uadilifu, huyu utampa 20 kwa sababu ana watoto, huyu utampa 10 kwa sababu inamtosha yeye mwenyewe. Huku kukipikwa maandazi na huku maandazi vile vile. Na uadilifu mkubwa ndoa Waislamu ni kulala. Mchana unaweza ukaenda hata kama si zamu ya kule, lakini ndoa bwana ni kulala. Lakini watu leo sivyo, kwa sababu tumeoana kwa siri. Kwanza mjue ndoa ya siri hakuna. Mimi nitakuja kwako inshallah mchana, usiku nitalala kule. Angalia akifa hivyo vizuka alivyoviacha mtaani pale, ana watoto watatu pale. Haya ni makosa. Lazima kabisa siku zipangwe, siku tatu na huku siku tatu, lazima mambo yaende namna kama hiyo. Mtume asema la adalata fi sarir, hakuna uadilifu tu pale kitandani pale. Mwingine anaweza akakuhamasisha zaidi, hayo ni mambo ya ndani, hapo hapa laumiwi. Na usiende kusema huko si mchezo ndugu yangu, huko usiseme maneno ya namna kama hii. Kwa hiyo vile vile mwanamke akimstahimilia mumewe ili apate kuongeza mke, anamhifadhi mumewe na tamaa, na vivyo hivyo anasababisha kumnusuru mwanamke mwenzi wake. Zamani alikuwepo bwana mmoja, Mwenyezi Mungu kamfungulia maisha mashallah. Halafu akawa na best man wake, best friend. Wote wanafanya kazi nzuri, kama wana makampuni au wanafanya serikalini. Huyu bwana ana mkewe na yule naye ana mke wake. Ni familia zote zina hali mzuri, zinajuana, wanapendana na ni watu wa dini. Ikaenda ikaenda ikaenda, yule bwana yule akapata maradhi, akafariki ile familia ya pili. Sasa huyu mke aloachwa na hali nzuri na mumewe na magari, kama mnavyojua familia zetu, ikamgeuka, ana watoto, akanyang'anywa kila kitu, akafukuzwa mwanamke yule, mpaka pakukaa hana. Akawa anaanza kuuza ubwabwa nje na watoto wale wanataka kuwa machokora. Sasa huyu bwana na mke wake wakawa wanamsaidia sana yule mwanamama, wanampelekea chakula, wakaona hapana, shemeji usijali, wanao ni wanangu, huyu bwana tulielewana sana, akufae kwa dhiki ndo rafiki wa kweli. Mwisho kabisa tumeshauriana na mke wangu tukupangishie upande, alafu takufanyisha biashara. Mwanamke nusura yake kubwa kwa familia ya kirafiki, ndugu amemtenga. Mambo yanakwenda yanakwenda yanakwenda, ikafikia hatua huyu mwanamke anamwambia mumewe, mpelekee vitenge, mke wa marehemu mfungulie biashara, asiende kwenye kuuza ubwabwa, huyu mwanamke wa Kiislamu atadhalilika. Akawa anampa huduma zote huduma zote huduma zote, mpaka yule bwana siku moja ameenda akakaa na yule bibie, akamwambia, shemeji, mimi ni mtu wa fikra, ni mtu wa dini, kweli tunakusaidia mambo mengi sana, lakini shemeji, bado wewe ni kijana, tusikusaidie pia ukawa unaanza kumuasi Mwenyezi Mungu. Ipo haja sasa, ushasahau machungu ya mumeo na eda ishaisha. Mwanamke wa Kiislamu stara zake ni mbili tu, hakuna zaidi ya hapo. Ufe utakuwa umestirika, au uolewe. Hakuna maisha ya kibachela, hata kwa mwanamke ni hatari hasa. Shemeji, wewe utakiwa unusuriwe. Ama shemeji, nakwambia ukweli uliokuwepo, kuna wakati mwingine lazima tuoe kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Allah.
Mimi nitakusaidia kila kitu, lakini usije ukafanya maasi. Ipo haja mimi nikuoe nipate kuwalea hao watoto vizuri, na sihitaji hata kuzaa tena na wewe shemeji, watoto washakuwa wengi tena. Yule shemeji akasema, kwa jinsi mlivyonionyesha moyo wa kunisaidia, ama hakika kweli utakuwa ni baba bora, kwa sababu hata hujanioa umenikirimu, watoto wanasoma tena. Na sasa shemeji mkeo ambia, mke wangu jinsi anavyosikia huruma na wewe, kwa hakika jambo hili atalisapoti, la kukuoa wewe atalisapoti mara moja. Kweli shemeji? Ambia ndio, wacha nikampe habari. Akaja kwa mkewe mpenzi, akaambia, mke wangu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, fankihu. Mwanamke shingo fankihu ma taba lakum minan nisa. Abia Qur'an yenyewe hujui, tafuta aya nyingine, tafuta aya nyingine, sio hii. Akaambia nini muradi kusoma aya hii? Ambia sasa mke wangu, ninachokisema ni hiki. Mwanamke yule baada ya kumsaidia rafiki yao aliofiwa na mume, mumewe akaja akamwambia, tumemsaidia mambo mengi, lakini ni mwanamke tu hasemi. Karibia miaka miwili hii anakula anakunywa. Sunna ya maisha ni kupata mme au mke kupata mke. Sasa mimi nafikiri ni njia nzuri, yule ni muongeze, kwa sababu dini yetu ni ya maumbile, na mimi ndo nitakuwa mume sahihi kwake, kwa sababu akipata mwanaume wa vituko atamsababisha kumkumbusha huzuni za mumewe mpenzi aliotangulia katika haki. Wacha ni muoe tuzidi kumnusuru. La, kachochea petroli. Mwanamke katoa maneno makali mabaya bila kumwogopa Allah, kaonesha uadui na kumtuhumu mumewe. Mshayafanya kichochoroni huko, sasa leo mmeona mdhihirishe, si ndo maana yake? Na yule mwashirati mwenzio na kuambia imma zake imma zangu, akija hapa mimi naondoka. Mke wangu mpenzi, hii ni dini, hii ni amri ya Allah, udkhul fi silmi kafa. Tena usema hili jambo ni huyo Mungu tu, lakini hili jambo si zuri, kana kwamba Mungu kalikosea jambo hili si zuri. Kwa hapo nimeshindwa mie. Akaenda kwa yule mwanamke mwenziwe akamtukana sana na kumtuhumu maneno mabaya. Usione wanaume wenzi wako, hatukuomba ufiwe na ukome, hasa ukomae, mbaya, muone macho yake mabaya. Akamsema vibaya, na kuanzia leo na kuambia hutotuona katika nyumba hii, na mume wangu akitia mguu hapa na kuchoma moto, fedhuli mkubwa wewe. Nakwambia ufiwe na mtafiwa sana mwaka huu. Mara nyingi mwanamke huzungumza maneno ya sofa akiwa amekasirika. Mwanamke akasema, dada, si hivyo, kaniambia. Amekwambia kitu gani? Umejilegeza kile maneno mengi. Lakini akataka kunioa, hatukutaka kufanya lolote, naye alisema hivyo hivyo. Basi ukakatwa msaada kabisa. Yule mwanamke kaishi katika nyumba ile ya kupanga, mume kazuiliwa kwenda kutoa msaada, na mwanamke anatishia kuondoka kwa. Na mwanamke akaona basi huyu nishazaa naye na watoto naye pamoja, itaka kumnusuru yule nsinusuru, alafu huko nikaharibu. Akawa mnyonge, mke wangu umekuwa hivi, ndio hivyo nishasema, kitu gani utakosa? Hakuna. Basi akashindwa tena kumnusuru yule mwanamke. Wanawake hawaoneani huruma. Yule mwanamke akaishi sehemu ya kupanga, akafukuzwa. Alivyofukuzwa, vipi atakimu familia yake na majuba yake na sala zake zinampita? Akaanza kuuza ubwabwa, watu wakila hawamlipi.
Kwenye ubwabwa huko na nguo zake, wanamshika wanaume wengine hawaji kwa ajili ya nia ya kula. Ubwabwa tena hauziki, biashara hakuna, watoto wakawa wanalala mtaani, wamekuwa street children, machokora. Mara kitoto kidogo kinaenda omba omba kwa magari, kinazunguka Kariakoo, kikapigwa na gari kikafa. Mwanamke kaona hii dhiki ya aina gani, kadhukuru matatizo yake, presha imempanda na yeye mwenyewe kapotea, akaamka barazani kwa watu amekufa kwa njaa yule mwanamke. Mwanamke mwenzi wake kashindwa kumstiri, mpaka mume ambia, ewe mke wangu, hichi kiungo changu cha uzazi, kwani hii ni sabuni ikienda kule inaisha? Itakila. Hata wakeze Mtume amevumiliana, mke wangu, na mimi sio kwamba nikioa sikutaki tena we, nakupenda hivyo. Inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction, tena kwa haraka sana, hasa kutoka kwa Allah. Siku mbili tatu mambo yanaenda yanaenda, yeye akakaa na mumewe, akaambiwa na mumewe, inna lillah, mke wangu yule mwanamke kapata matatizo mpaka kapoteza uhai wake, kafa. Kafa kwa zake, mwache afe na afe sana. Basi angalau wale watoto tena sitaki kuona, usimpande kichwani we mwanaume. La haula wala quwwata. Sema basi kheri, basi kheri mke wangu, dini hapo imekushinda hapo, kama ni hapo we nenda peponi, mimi usininyime tu kuja kukaa barazani, nenda we peponi. Hujaona dini ndio hii? Ambia hii ni sehemu ya dini, udkhul fi silmi kafa. Siku zinakwenda zinarudi, haikupita miezi, yule mwanaume kapita alipopita, akapigwa na gari akafa. Lakini baada ya kufa pia alikuwa na rafiki yake mwingine, na yule rafiki ana mkewe na yeye ana uwezo kama wao, ikawa ni familia nyingine. Sasa alivyokufa kaacha magari, kaacha kila kitu. Familia ikamjia mwanamke huyu, hizi mali hazikuhusu, utakufa hapa. Jamani, tena safari hii huyu mwanamke kazaa juzi, ana kitoto kichanga, bila kumhurumia kitoto wakamfukuza, wakamnyima kila kitu. Akaanza kuzurura mtaani, hana cha kukila, watoto wamefukuzwa shule, hela za baba yao zote zimetaifishwa na ndugu, ubaya kwa ubaya. Anataka nusra. Ile familia nyingine ile ikaliona hilo, shemeji, wamekufanyia hivi ama ndugu zako ni wabaya, usijali, si tutasimama na wewe. Hicho nilichomfanyia yule mwanamke watasimama na mimi kweli? Basi wakamsaidia na wao wakampangishia nyumba kama mumewe zamani alivyofanya. Akapangishiwa nyumba. Anaona haya, shemeji, watoto hao lazima warudishwe shule, wote warudishwe shule, nitalipa mimi na mke wangu, hatuna wasiwasi na chochote unachokitaka sema shemeji. Zinakuja sembe zinasimamishwa, wanakula wanakunywa, kapata nusura ya hali ya juu. Baadaye kwa sababu yeye ni kijana anataka mume, lakini kila mume anayemtaka hana kitu, hataweza kumsomeshea watoto. Najua mtu ambaye alinyanyuka kuishi maisha ya kawaida ni dhiki. Basi hivi nikusaidiavyo, bora mimi nikuoe mie shemeji, kwa sababu bila kukuoa ufikiri na ujana uliokuwa nao utafanyaje shemeji? La mwanzo alilosema shemeji, huyo mke wako atanielewa kweli? Kwa sababu yeye hakuweza kumwelewa mke mwenziwe mwanzo. Mke wako atanielewa kweli shemeji? Naye akamwambia vile vile, mke wangu ni mcha Mungu mashaallah, na siku zote akiwa ananiambia mume wangu, kuna thawabu nyingi za kuishi na wajane. Siku ukimwona mjane pahala muoe. Mke wangu alifikia daraja kusema hivyo, yeye ndo anaanza kuamka, hivi kweli kuna mwanamke anaweza kulisema hilo? Siamini shemeji. Lakini ukweli anaujua, kasababisha kifo cha mwanamke mwenzi wake. Shemeji usimwambie, wacha tufanye ndoa ya siri shemeji, ukimwambia atakubloki na mimi nitapata tabu shemeji. Na kampenda hasa mume wa mwenzi wake, tena anajiona yeye ana haki zaidi, mpaka anatamani kwenda kwenye ushirikina apendwe. Anawaita mabinti zake, wallahi huyu Huyu baba yenu huyu akinioa huyu nitafanikiwa. Ndio sasa hivi anaanza kuamka usiku, aanza kutubia dhambi. Mwenyezi Mungu akinioa huyu baba na huyu namuona ni mzuri kuliko mume wangu, lakini ana mkewe na dhambi niloifanya kumtolea nje yule mwanamke, atakubali kunioa huyu? Itawezekana jambo hili? Tufanye ndoa ya siri shemeji, mkeo hatokubali, najua jambo hili gumu. Ambia wewe ukiona hivi wenzio wanaona hivi. Kuna watu akhera iko mbele yao, kuna watu wanatafutia mpaka waume zao waume kwa ajili ya kumridhisha mume, wataka radhi za mume. Na yule mume alikuwa amesimama imara, ambia shemeji, mimi sitaki maisha ya kuigiza, haya nifanye na wewe jambo hili la siri, haya nikija kufa kwako usiku utanifanyaje? Utanipeleka wapi? Ndoa itangazwe msikitini. Jambo hili la kutangaza, naenda kumwambia mke wangu, akawa na wasiwasi, anapenda yule bwana, mguu mosi mguu pili. Kaenda kwa mkewe, mke wangu, unakumbuka huyu dada tunamsaidia sana mwaka wangapi, tumeonesha vizuri. Pia mume wangu Allah atakulipa inshallah. Mume wangu wewe sio bakhili, una roho nzuri, muelewa. Ambia sasa tusimsaidie tu hivi, wewe unaona alivyokuwa kijana yule, hana uzuri wowote wa kukushinda wewe, lakini mimi nitaka nimnusuru kwa ajili ya Allah ili akili yake itulie, nitaka nimuoe. Unasemaje mke wangu? Allah. Yule mwanamke akasujudu, akasimama akasujudu, asema hongera mme wangu, nilikuwa na mimi nafikiria hivyo hivyo umuoe yule mdada, nilikuwa nafikiria sije akafanya maasi, na mimi kwangu itakuwa ni jihadi kubwa, nitakuwa nimemnusuru, nitatahammal, najua mume wangu unanipenda na hizi ni kadari za Allah, muoe mstiri, na hata kama kuna mwingine oa mme wangu tena, wacha ni muendee mie. Yeye mwenyewe kwanza ushamwambia, ambia ndio anakuogopea. Aniogope mimi na kati sheria ya Allah? Mimi nilikuwa sikujui wewe. Kiungo chako ni riziki, kwangu kitaingia mara ngapi na kwa nani kitakwenda hivyo, hadha huwa. Akaenda akagonga mlango. Alivyogonga mlango, mwanamke hodi, kusikia ile sauti moyo unampiga, ehe, na kuja kusemwa kama nilivyosema mimi. Na kuja kusemwa. Alivyoingia, haya we shoga upo? Hivyo shoga tena. Mwenzangu nimekubali uolewe na mme wangu. Kuambiwa vile tu kazimia pale pale, kazimia. Akapelekwa hospitalini, akapigwa drip, akaamka baadaye. Ile anaamka baadaye, anaulizwa kilichokusababisha uzimie nini? Akaanza kutoa mkanda wa yule mwanamke mwenzi wake kwamba natubia dhambi niliyoifanya. Niliona ni sawa, niliona huyu mume ni wangu, ni wa maisha. Sikujua Mungu anaweza akanipa ibtilaa ya mimi ya kumchukua mume wangu ambaye niliona ndo wangu peke yangu. Niliona kana kwamba zile riski zote ndo sisi wenyewe, hakuna mtu mwingine anaweza akazileta zile riski. Sasa leo hii zile toba nilizozifanya usiku, Mwenyezi Mungu kanisamehe mpaka umelikubali hili. Basi mpaka leo hii ninavyosema Waislamu, yule mwanamke akawa mfanya dawa, lakini dawa yake popote kila alipo kashapata elimu na kashapata adabu, anahamasisha ukewenza kila pahala. Jamani, kila mmoja amruhusu mke mwenzi wake aoe, tuwapelekee wake zetu kisa hiki ili anapotokea kama haya wajue ni sehemu ya dini. Tutakuwa tayari inshallah. Fadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.